Kama haujaangalia episode iliyopita ya filamu hii, tafadhali angalia kwanza hiyo ndio uendelee na filamu yetu. Usisahau kulike video hii, lakini pia kusubscribe kwenye channel yetu. Ninawapenda kinoma no. Bwana we, Afande Mashaka kumbe akaamua kumrudisha Suki kule jela bwana. Na lengo lake kubwa lilikuwa ni kumtumia Suki kwenye ngumi za mle ndani ili awe na beti na kupiga pesa bwana. Hoya, si mchezo, akaamua asimuue kulingana na bosi wake alivyokuwa anampa hizo taarifa. Sasa asubuhi inayofuata wakamchukua Suki na kumpeleka kwa daktari kwa ajili ya kufanyiwa matibabu bwana. Sasa ile asubuhi akasikia azana naita, Allahu Akbar. Jamaa akiwa na maumivu makali kweli kweli, akashuka kitandani bro na kwenda kuswali. Yaani jamaa alikuwa anampenda Mwenyezi Mungu ile mbaya kiasi kwamba yani alikuwa hajali ni maumivu kiasi gani, ukija wakati wa kuswali yeye ataswali tu. Dr. Simi alivyomuona jamaa ameamka akiwa katika hali ile, akaamua amwache asidisturb maombi yake bwana. Sasa bwana, jamaa alivyomaliza maombi akainuka na kuelekea kwenye kitanda chake. Akati anapanda kitandani akawa ameona ndege amewekwa kwenye cage, na muda huo Dr. Simi akawa ameingia bwana. Dr. Simi akasema, unamwangalia huyo ndege? Huyo ndege nimemweka kwenye hiyo cage kwa sababu nilimkuta amekaa hapo dirishani kwangu ameumia. So nikaa nimemtibu vidonda vyake, ndio maana nimemweka kwenye hiyo cage hapo. Anasema, najua ningetakiwa kumwachia aende, lakini nimeamua kumweka hapa kwa sababu amekuwa akinipa company sana. Dr. Simi akamwambia Suki, nimekuona muda ule ulikuwa unaomba na sikutaka kukudisturb kwa sababu nisingependa niharibu maombi yako bwana. Na nimeshangaa kweli kweli kwa sababu ni muda mrefu sana sijaiona mtu akiomba humu ndani. Suki akamwambia, hata wewe manake huwa huombi. Simi akasema, niombe kwa sababu gani? Mungu mwenyewe haoni chochote. Nimekuwa nikimuomba Mungu kwa muda mrefu aniondoe hapa, lakini hajawahi kujibu maombi yangu hata siku moja. Sasa niendelee kumuomba kwa sababu gani? Kwa lipi alilonifanyia? Suki akasema, okay, sawa, siwezi kupingana na hisia zako na maoni yako. Lakini muda huo baba lao akawa ameingia bwana, akiwa na walinzi bwana. Suki akachukua silaha kwa ajili ya kujidefend mbele yake bwana. Jamaa linamfuata Suki na kumwambia kwamba aya, nichome. Nichome hicho kisu chako ulichochukua, nichome. Suki sijui hata kama nguvu alikuwa nazo huyu jamaa bwana. Ameshika kile kidude chake amekiinua. Lakini Dr. Simi yuko pembeni anamwambia Suki, Suki tafadhali Suki. Lakini huyu jamaa akawa anajifanya mbabe sana. Hao watu walitumwa na Mashaka kuja kumchukua Suki. Asa walivyomfikisha bwana Suki kwa Mashaka, Mashaka kaanza na mbwembwe pale. Sikiliza wewe, ulitakiwa uwe umekufa by now. Na ninavyomaanisha kufa, yani ulitakiwa uwe kaburini sasa. Lakini nimelipa pesa yangu mimi ili wewe uwe hai. Hivi unanielewa wewe mjinga? Lakini nisikilize. Maana yake ni kwamba mimi ninakumiliki wewe. Nikikwambia kimbia utakimbia. Nikikwambia ruka utaruka. Nikikwambia lala utalala. Nikikwambia kufa utakufa. Sawa? Kwa sababu ninakumiliki. Wewe ni mali yangu kuanzia sasa. Masha akamintroduce kwenye timu ya boxing ya pale ndani bwana. Na sasa bwana Suki anahamishwa cell, anawekwa selo nyingine. Kwenye selo yake mpya kulikuwa kuna godoro zuri pamoja na TV bwana. Oya, bwana Mashaka alikuwa mjanja sana. Ameshaamua sasa kutengeneza biashara humu ndani. Unamkumbuka Igmo, yule jamaa ambaye ndio best boxer, yani mpiganaji bora kabisa wa ile jela? Na huyu jamaa akaendelea kuprove na kuambia watu wote wawe wanamheshimu kwa sababu ana deserve kuheshimiwa bwana. Lakini hiyo haikuwa biashara ya Suki bwana. Hamuogopi mtu yeyote. Suki alikuwa ni fearless. Sasa bwana, akiwa kwenye mgahawa pale, sijui tuite mgahawa, sijui cafeteria labda tuseme, akati anachukua chakula bwana. Suki alikuwa hamuogopi mtu yeyote aliyeko mle ndani. Hata wafungwa wengine walikuwa hawawezi, hata wakimzingua yeye hana habari nao bwana. Sasa akaenda akachukua chakula, ili anarudi, jamaa likawa limesimama mbele yake. Linataka limpokonye chakula bwana. Akasema, wapishi wamekupa kichwa cha samaki? Kwani wewe hujui kwamba kichwa kinatakiwa kiliwe na kichwa wa humu ndani? Kwa sababu mimi ndiye kichwa, yani mmiliki wa hapa pote hapa. Akachukua kichwa cha samaki kutoka kwa Suki na kuanza kukila yeye bwana. Sasa wakati wafungwa wengine wanaendelea kula pale pamoja na Suki, tunawaona vijana wengine wakiwa wanamsifia bwana Igimo, wanasema kwamba tutakumisi sana bosi ukiondoka. Kwa sababu kulikuwa kuna fight kubwa sana. Yani kulikuwa kuna mashindano makubwa ambayo jamaa aliahidiwa kwamba akishinda ataachiwa huru bwana.
Sasa washikaji wakawa wanamwambia tutakumisi sana bosi wetu sijui na nini na mambo kibao. Mwenzie akamwambia we vipi bwana, na wewe si upambane na wewe ujaribu kushindana ili Mashaka akuachie huru na wewe eh? Sasa hapa tunagundua kwamba mtu yeyote atakayemsaidia bwana Mashaka kushinda kwenye yale mashindano atapata uhuru wake na kuachiwa, atatoka gerezani pale. Oya, hapa ndo tunagundua kwamba bwana Mashaka ndio yeye anaamua kila kitu hapa gerezani, nani aachiwe nani asiachiwe eh? Oya, ni noma sana. Basi Igmo akasema kwamba oya nyie, najua ninyi nyote mnafahamu kwamba hamna sehemu nyingine ya kwenda, ninyi nyote mtakufa mkiwa humu humu. Huku anacheka bwana, akawa anaongea maneno hayo akijua kwamba mle ndani hakuna mtu yeyote anayeweza kumpiga yeye. Oya, Suki akawa amesikia bwana, akasimama na kumuuliza kwamba ehe, unazungumzia yale mapigano eh? Akasema unamaanisha kwamba atakayeshinda hayo mashindano ataachiwa huru? Jamaa akasema unauliza nini? Suki hakujibu chochote, akakaa kimya bwana. Igmo akasema kwamba oya we mpuzi, nikiongea inatakiwa ujibu. Sasa naona umeanza kunichokonoa na sasa ninakwambia ole wako ujichimbie kaburi lako mwenyewe, kwa sababu kwangu hutotua dafu, kwa sababu mimi nitakuchakaza na kukuua dakika moja. Mpuzi wewe. Aya, ondoka, toka mbele yangu hapa. Kusema kweli, Suki akageuka na kuondoka bwana. Jamaa akasimama pale kama ni mfalme yani. Anajiona kwamba yeye ameyaweza yote bwana. Lakini wazo lake kubwa Suki kuanzia sasa ni kufikiria pambano la mwisho. Akaanza kuliwaza hilo bwana. Na baadaye akamfuata Jaya, akasema Jaya, tafadhali naomba tuongee. Suki akasema kwamba Jaya, nataka unifundishe namna ya kupigana bwana. Akanajifanya hajui chochote. Jaya akasema nini wewe? Unataka nini? Suki akasema naomba unifundishe kupigana bro. Jaya akasema hivi wewe unaniona mimi kama ni kocha ama ni nini? Suki akasema kwamba nimekusikia siku ile ulikuwa unaongea na kuzungumzia na kuanalyze uwezo na upiganaji na nini, kajua wewe ni mtaalamu kweli kweli. Suki akamwambia utani train au hutoni train? Naomba uniambie. Jaya akamwambia hebu toka usoni kwangu. Mimi I'm not interested at all. Sitaki kujua chochote. Sasa bwana, kumbe upiganaji wa mle ndani haukuwa boxing hizi za kawaida. Ilikuwa ni staili moja wanaita Dambi fight. Dambi fight ni upiganaji fulani hivi wa Nigeria, unatumia nguvu kweli kweli. Humo hakuna sheria za maana na nini na vitu kama hivyo. Unapigana kweli kweli yani. Umeona? Na baba yake Suki yeye alikuwa ni boxer, alikuwa anapigana boxing. Na ndio maana Suki leo amemfuata jamaa kuja kumuomba amfundishe kwa sababu yeye hajui kupigana hiyo dambe fight. Yeye anajua boxing. Asubuhi sasa kijana wa Mashaka akapiga filimbi pale, sasa ni muda wa session ya asubuhi ya kufanya training bwana. Igumu na wenzie wakawa wameamka, huyu jamaa jina lake gumu kinoma. Na jamaa akatoka pale akaambia nifuateni bwana. Sasa Suki akawa anaanza kutoka na yeye muda huo, lakini Igomu akamzuia akamwambia wewe unaenda wapi wewe? Usitufuate huku sisi tunakoenda. Sasa Suki akaanza kutrain bwana, na kila opportunity aliyoipata kupigana alijaribu bwana. Na kwa sababu hiyo style ya kupigana haikuwa boxing, jamaa alipigwa kweli kweli. Kila alipojaribu akawa anatandikwa. Lakini hicho ndo alichokuwa anakitaka yeye, kwa sababu ndio anaanza kujifunza sasa mwenyewe. Na muda wote Dr. Simi alikuwepo kwa ajili ya kusaidia na kuwatibu wale ambao walikuwa wanaumizwa bwana. Oya, kabla tujaendelea ninawaomba ulike video hii jamani, tafadhali nawaomba sana. Lakini pia subscribe kwenye channel yetu, kwa sababu ukisubscribe unatusaidia mimi na timu yangu kuendelea kufanya kazi nzuri kwa ajili yako, au vipi? Basi muda huo Dr. Simi alivyomuona Suki akasema, Suki, hata wewe Muislamu haswa, Muislamu wa ukweli ambaye unaswali asubuhi, mchana na usiku, unaenda kufanya kazi za kishetani kama hizo za kupigana na watu. Kwa nini? Akamwambia kwamba Suki, hakuna mtu ambaye anaingia kwenye hivi vikundi huwa anatoka humu jela akiwa hai. Unataka uje uuliwe humu ndani? Akaongea kwa hisia sana Simi. Sasa sijajua Simi ameshaanza kumtamani kijana au ni nini tena? Suki akamwambia, kwani hili linakuhusu nini wewe? Simi akasema, ndo huyu Suki ambaye alikuwa anaongea kistaarabu siku ile. Suki akamwambia kwamba kama upendi vitu vinavyoendelea hapa ndani, kwa nini unaendelea kufanya kazi hapa? Si ungeondoka? Lakini Simi akamwambia, yani Suki, wewe ni kwamba haujui tu. Mambo ni magumu na yako very complicated.
Suki akamwambia aya, nifanye nielewe sasa. Lakini Simi akasema basi tu pretend kama haya mazungumzo hayajawahi kutokea, tuishie hapa. Oya, Suki akaendelea kufanya training bwana, na kulikuwa hakuna mtu ambaye wa kumfundisha pale, so akawa anajitrain mwenyewe, akawa anawaangalia wenzie pale na yeye ana copy style zao bwana. Kusema kweli, Suki alikuwa anajitahidi, anapambana bwana ili aweze kufikia sehemu katika kupigana bwana. Sasa siku moja wakati wanaendelea na mazoezi, Jaya akawa amemuona Suki akijaribu na yeye kupambania namba. Bwana Jaya akamwambia, tangu nianze kuangalia Dambi Fight sijawahi kuona upuuzi na ujinga kama huo unaofanya wewe. Unafanya kitu gani hapo cha kipuuzi kiasi hiko? Akasema haya, njoo niambie unafanya nini na kwa nini umeamua kufanya hiki kitu? Kuna kitu kinachokuendesha ili uweze kupigana au kuna mtu anayekusukuma ili uweze kupigana? Kwa nini unataka kupigana sana? Kwa nini? Suki akasema kwamba nataka kulipa kisasi. Jamaa akamuuliza kisasi gani tena? Kisasi kwa ajili ya mkeo au mtoto wako au ni nini? Akasema ni kisasi kwa sababu ya baba yangu. Akasema okay, sawa, nitakutrain. Acha ujinga wa kurusharusha mikono hivyo kama mtoto wa kike. Akamwambia na sitaki uniulize swali lolote. Sawa eh? Suki akauliza, kwa nini umebadilisha nanili yako wakati ulisema hautotaka kunifundisha tena? Akasema kijana, wewe si nimekwambia kwamba usiniulize swali lolote. Sasa unauliza nini tena? Sasa siku nyingine ya mazoezi, Suki akawa ameruhusiwa kuingia kwenye gym yao hiyo, gym yenyewe gym basi basi tu. Lakini Jaya akakatazwa kuingia mle ndani. Mlinzi akamkataza. Mlinzi akasema wewe ni nani hapa? Lakini muda huo baba lao akawa ametokea na kusema kwamba wewe unakuja kufanya nini huku? Jaya akasema kwamba nimekuja hapa kwa ajili ya kutrain kwa sababu ya mapigano. Lakini baba lao akasema wewe hauruhusiwi huku ndani. Suki akasema baba lao, huyu ni kocha wangu. Baba lao akacheka kweli bwana. Akasema huyu mjinga ni kocha wako? Angalia kitambi, atakufundisha nini huyu mpuzi? Lakini akanacheka bwana, akamruhusu aingie bwana. Na wakawa wameanza mazoezi. Ajaya akamwambia unafanya nini, unarushaje ngumi hivyo? Suki akamwambia mbona ngumi mimi najua kurusha bro, eh? Tangia utotoni mimi narusha ngumi, lakini wewe unataka nifanyeje? Akamwelekeza pale, lakini kuanzia siku ile jamaa akawa na train usiku, mchana, jioni, asubuhi, muda wote anapiga tize bro. Na Jaya kusema kweli alikuwa ni mwalimu mzuri kwake, alimsaidia kweli kweli. Baba lao naye alikuwa anafuatilia kila kitu na alikuwa amazed vibaya mno. Baadaye akawafuata wale vijana wote ambao hao wako kwenye boxing team na kuambia kwamba ndani ya miezi 3 ijayo kutakuwa kuna competition, mashindano ya kupigana. Na kwenye mashindano haya mfungwa mmoja mmoja tu ndiye atakayeliwakilisha gereza letu sisi kwenda kupigana huko. Ah, kumbe sasa mmoja wa wale vijana ana ndevu nyingi tena mpuuzi huyu. Akasema saa sidhani kama kuna sababu yoyote ya kuchagua mtu. Wote tunajua kwamba Igimo ana nguvu kuliko mtu mwingine yeyote na hakuna mtu anayeweza kumpiga hapa. Aende tu yeye mwenyewe bila hata kupingwa, bila hata kuandaa fight ya kushindania hiyo nafasi. Lakini muda huo Suki akawa ameingia pale akasema I want to fight, nataka kupigana, nataka mimi ni represent ili gereza letu, siwezi kuruhusu mtu mwingine akarepresent atuaibishe. Baba lao akasema kijana unataka ukapigane? Hata kocha wake akamwambia oya Suki, huu sio muda sahihi wa kwenda kupigana wewe, muda ukifika nitakujuza Suki, bado hauko fiti Suki. Suki akasema mimi nahitaji kupigana, lakini baba lao akasema okay, hakuna shida, ndani ya siku 7 zijazo kutakuwa na mashindano kati ya Suki na Igimo ili kuweza kuamua nani atawakilisha gereza lao. Oya, hiyo ni noma sana. Oya, Igimo akawa anacheka vibaya mno akijua kwamba Suki ni mtoto mdogo tu, atamtandika dakika moja ngumi mbili tatu, kwisha habari yake. Sasa bwana, siku ikawa imefika, siku ya vita ni vita mula. MC akasimama mbele pale na kuanza kutangaza, oya, ni aje wanangu, mambo vipi? Nani anataka kuogelea kwenye damu leo? Wote wakawa wanapiga makofi, mimi mimi mimi, si unajua tena vibe la jela. Akasema leo kuna newcomer. Newcomer anataka kupigana bwana. Namuita kwenu bwana Suki. Basi watu wote walikuwa pale wakaanza kumcheka Suki bwana na kumdharau na kumtupia maneno ya ovyo na nini. Lakini alivyomuintroduce bwana Igemu, watu wakapiga kelele kushangilia. Igemu akafanya Aah! Alikuwa anajiamini kinoma huyu jamaa. Bwana Jaya, yani kocha, akamwambia Suki, usigombane kwa kutumia hasira. Mwangalie, gombana kwa kutumia kanuni za mchezo.
We mgeuke mwangalie anafanya nini na wewe react. Lakini ukifanya unagombana kwa hasira atakupiga kama mbwa. Lakini Igimo, Igomu atajua yeye na jina lake. Anasema anataka kumtandika kwa sababu jamaa ana hasira, anataka kumtandika haraka na kumtupilia huko. Yeye ana hasira kwa sababu kwa nini huyu kijana ameamua kumchallenge. Igimo akasema, oya, mbona mnaongea sana mleteni huyo, mimi nina njaa bwana, nataka kula mtu haraka sana hapa. Tumalize hii ni mwage damu. Kocha Jaya akamwambia mchoshe kwanza, hakikisha amechoka, alafu akichoka mtandike kwelikweli. Sasa akasema, tafadhali Suki, sikiliza maneno ya kocha wako, yaani yeye usipuuze kitu hata kimoja. Oya, fight ikaanza hapo bwana. Kama kawaida Igibo akaanza kumtandika Suki bwana. Na jamaa alikuwa anataka kumchakaza dakika 0. Alimtandika bro, akamtia kerubu moja, Suki akaanguka kwenye mvua, matope, maji yanamwagika pale. Oya bro, kumbuka Suki alikuwa anapigana sio kwa sababu ya kupewa zawadi. Yeye alikuwa anapigana kwa sababu ya kulipa kisasi. Oya, ghafla bwana hasira ikamwingia. Kumbuka kocha wake alimwambia usipigane kwa hasira kijana. Na muda huo sasa Igimo ameenda kushangilia na mashabiki zake bwana. Suki akaamka. Sasa hasira zimempanda kweli kweli. Yaani maumivu akikumbuka kisasi anachotaka kiwa kulipa, hasira ikampanda bro. Bro, Suki alimtandika Igimo, alimtandika vibaya mno. Akamtandika chini bwana. Jamaa akaanguka, akaanza kumpa knuckles. Alimchakaza vibaya mno nakwambia bro. Oya, ilibaki kidogo Igimu afe pale pale bwana. Ikabidi wamchukue Igimu na kumkimbiza hospitalini kwa ajili ya kwenda kutibiwa bwana. Lakini Suki akawa amekuja kwa ajili ya kuja kumwangalia Igimu. Lakini Dr. Simi akawa amemkasirikia kweli Suki, Muislamu gani huyu ambaye anapigana na anataka kuua mtu? Akamwambia ondoka, sitaki kukuona. Sasa baadaye tunamuona Mashaka akiwa anatoka kwenda kukutana na bwana senator akitaka kumpa information ya muhimu kweli kweli. Akiwa kwenye gari anaenda kukutana na senator. Jamaa anafanya mazoezi namna gani atakavyomwambia senator. Nitamwambia hivi na vile, nitaongea hiki, nitaongea kile. Jamaa anapambana kufanya mazoezi kweli kweli. Sasa bwana akakutana na senator na kumwambia habari za jioni bwana senator. Jamaa hata alijamuitikia, likamwambia ni lini bwana Blackie anakwenda kupigana? Mashaka akasema Blackie hapigani tena boss. Nimepata mtu bora sana zaidi ya Blackie. Jina lake anaitwa Suki. Oya, hayo maneno anayozungumza wako kanisani sijui hao wajinga rafiki yangu. Na jamaa akamwambia, yani senator akamwambia huyo si ndo kijana ambaye nilikwambia umuue? Anambia sijamuua. Kusema kweli sijamuua. Nilijaribu kumuua yule kijana lakini sikuweza. Unajua alichokifanya yule? Aliwaua askari wangu wawili. Wawili, na nilikuwa nawategemea wale walikuwa na nguvu. Yaani jamaa yuko excited kwa kweli. Anamuelezea senator. Lakini senator anamwambia, hivi wewe unajaribu kuniconvince mimi kumwacha hayo huyo dogo? Akasema tafadhali senator, naomba uje tu umuone Suki akipigana. Akamwambia unamaanisha kwamba mimi nije ni beti ili nipoteze pesa zangu kwa huyu mpuzi, si ndio? Akamwambia saa, hapana, huyu boy ni mnoma kinoma. Mimi ninakwambia huyu kijana ni anajua kupigana kweli kweli. Akamwambia sikiliza sasa, naomba nikupe uhakika kamili 300%. Huyu kijana atakwenda kukuchukulia pesa zako. Yaani wewe utakwenda kushinda hela kwenye hii bet. Na nakwambia mbele ya macho ya watu wote, usiposhinda hii bet nitakurudishia hela zako zote na faida nitakupa, na nitamuua huyu kijana mbele ya uso wako. Seneta akasema sawa, haya nenda, unaweza kaondoka bwana. Mashaka kafurahi bwana. Meno yote 34 yakaonekana. Lakini akati anaondoka Mashaka akamuita seneta. Seneta, naomba tuongee kidogo. Akamsogeza pembeni. Lakini seneta akasema ongea tu baba. Njoo, ni kitu private kidogo. Akamwambia wewe ongea cha ujinga. Akasema bwana seneta, ujue bwana mimi nimechoka sana maisha ya pale bwana. Legeleza bwana, mimi naomba nisaidie bwana nipate kazi sehemu nyingine bwana, Nikaanze maisha mapya lakini sio ya pale bwana. Seneta akamwambia usijali, tutaongea siku nyingine. Na unajua kabisa kwamba seneta hawezi kumruhusu kabisa Mashaka aondoke pale jela kwa sababu amekuwa akimtumia kweli kweli. Lakini pia Mashaka kumbe bwana lengo lake kubwa ni kuwa mwana siasa bwana. Na akaenda kumwambia Dr. Simi kwamba Simi, nikiwa mwanasiasa nikafanikiwa kuwa mwanasiasa nitahakikisha nimekutoa humu ndani na kukupeleka sehemu nyingine. Lakini lengo lake tunalijua, Alikuwa anamfanyia nini binti wa watu? Mzee mpuuzi kinoma huyo. Anamuelezea na confidence kweli kweli. Anasema hapa penyewe nimetoka kuonana na mwanasiasa mkubwa kweli kweli na nimediscuss vitu vingi vikubwa ambavyo vitabadilisha maisha yako na ya kwangu. Akanajaribu kumgusa lakini binti akakwepa bwana. Akasema hautaki Umeanza tena. Simi akasema sitaki, mimi nataka tu kuondoka, nataka kwenda nyumbani, na mimi niko hapa kama mfungwa tu. Akamwambia mimi naondoka, waambie vijana wako wanipige bastola, wanipige risasi, sijali tena. Anachokitaka yeye ni kwenda nyumbani tu. Akamwambia come on Simi, Likaanza kumbembeleza pale, lakini Simi akamsukuma na kumwambia sitaki. Akaanza kupiga kelele kwa sauti bwana, watu wote hadi wafungwa wakawa wanasikia bwana, kitu ambacho Mashaka hakutaka kabisa kukiona kinatokea. Unapiga kelele mbele za watu bro. Akamtia bonge la kimbao, alimtia bao noma yani. Oya, hadi wafungwa wakawa wanapiga kelele kule juu eti hey, hey. Hadi bwana Suki alikuwa anaona kila kitu kinachoendelea pale. Mashaka akamwambia dokta, rudi chumbani kwako mjinga wewe. Suki akawa anajiuliza kwa nini Mashaka amruhusu Simi kurudi nyumbani kwao? Kwa sababu yeye sio mfungwa, kwa nini anamlazimisha awe anakaa hapa hapa na anaingia humu ndani bila kutoka nje? Nini kinachoendelea kati ya hao wawili? Suki akamuuliza hata kocha wake kwamba kocha, ni nini kinachoendelea kati ya Mashaka na Simi dokta? Kocha akamwambia ni kwa nini unauliza? Akasema nimemuona Mashaka akiwa anampiga vibao leo. Kocha akamwambia aisee, ni story ndefu sana. Simi amekuja hapa miaka 5 iliyopita, ndio mara yake ya kwanza kuingia kwenye hili gereza kama daktari. Na alipofika hapa alipewa masharti magumu sana, kwa sababu bwana Mashaka alianza kumpenda na akawa anamtumia kingono. Na baada ya kuona kwamba Simi hamtaki kabisa, hataki kuwa associated na yeye, bwana Mashaka akaanza kutumia nguvu na akawaambia hadi walinzi wake wamtandike risasi endapo ataondoka au atatoka humu ndani yeye akiwa hayupo. So kwa sasa Simi naye ni kama mfungwa tu, hana nguvu yoyote. Akasema nini? Vipi kuhusu familia yake sasa? Kocha akaendelea kusema kwamba nadhani Simi hana familia bwana. Hata kama anayo familia, yamkini washaiambia familia yake kwamba Simi alishafariki muda mrefu. Lakini kwa nini umeamua kuniuliza haya maswali magumu magumu? Unataka kujua nini? Au umeshaanza kumpenda penda Simi? Suki akasema achana na mimi bwana, mimi sio mtu wa hayo mambo. Kocha akasema bora, maana nitaka nikuonee huruma sana kijana. Sasa Mashaka akamuuliza Suki kama anamhitaji baba lao kwa ajili ya kufanya maandalizi kwa ajili ya fight inayofuata bwana. Suki akasema simtaki baba lao, kocha Jaya ananifaa bwana. Sasa bwana Mashaka akamwonyesha picha ya adui yake anayefuata. Yaani huyu jamaa ashawahi kumpiga Egemu, Egemu ndo huyo Blackie. Mnamkumbuka walivyokuwa wanamsema kule Blackie. Na huyo Blackie ndo amepigwa Suki. Mashaka akamwambia sasa sikiliza, ulipigana na Blackie mwanzo, lakini huyu unaenda kupigana naye sasa hivi sio Blackie. Huyu ni mtu mwingine, anapiga vibaya mno. Na unatakiwa ukienda kupigana huyu jamaa umuue kabisa, kwa sababu usipomuua tumekwisha. Sasa kama unataka kujua ni nini kilichoendelea baada ya hapo, tafadhali na kuomba uangalie episode inayofuata. Like video hii, comment na subscribe kwenye hii channel yetu. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia filamu zetu. Ninawapenda kinoma noma.